Kwa habari ya ondoleo la dhambi tayari imekwisha, tayari imekamilika. Lakini kuna mambo ya muhimu sana Mungu hajamaliza bado kuyafanya hapa chini ya jua, na mambo hayo yanamhitaji mwana wa Mungu, yule alifanya kuwa mwana wa Mungu, aliyetakaswa, aliyehesabiwa kuwa mwenye haki. Inamhitaji muamini, inakuhitaji wewe na mimi na yule wanayemwamini Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo ameshakamilisha tayari, lakini kuna mambo ambayo ni muendelezo. Mfano, jambo la kwanza kwenye pointi ya kwanza ni kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi wa 20. Yeye alikuja akauvaa mwili. Mungu alikuja kwa ajili ya nafsi zilizopotea, kukomboa kilichopotea, kurejesha familia ya Mungu iliyokuwa mbali imefarakana na Mungu. Lakini mara baada ya kumaliza akasema imekwisha, imekamilika. Akatukabidhi kijiti. Mimi na wewe kuna mambo ya kufanyaje? Ya kuyaendeleza. Jambo la kwanza, Mathayo 28:19 hadi 20. Kuwafanya watu wa mataifa, watu wasiomwamini Yesu Kristo, kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo kwa kuwafundisha habari za Yesu Kristo. Jambo la pili ambayo Yesu Kristo hakulimaliza, alitupa sisi kijiti, alitupa sisi mamlaka. Akasema mamlaka aliyopewa na Baba yangu nimewapa nyie. Chochote mtakachokifunga na kufungua hapa chini ya jua na mbinguni utafanyaje? Watafunga na kufungua. Jambo la pili, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi 20. Anasema Baba alikuwa ndani ya mwana miaka 2000 iliyopita akipatanisha ulimwengu. Saa hii ametupa neno la upatanisho, ametupa huduma ya upatanisho, kuwapatanisha watu walioko duniani kwenye makandamizo na giza. Ni kitu ambacho Mungu anataka mimi na wewe tukifanye. Bado hajamaliza, bado haijaisha. Jambo la tatu, Marko 16 tumeshaandika tayari, mstari wa 15 hadi 19. Amesema tukahubiri Injili, watakaoamini wataokolewa, wasioamini watakuwa wamehukumiwa. Anasema na ishara hizi zitaambatana na wao waaminio. Kuna mambo bado hayajamalizika bado. Kudhihirisha, kumanifest, kudhihirisha ishara, nguvu na uweza. Ni kazi yako wewe muamini, ni kazi ya yule anayemwamini Yesu Kristo, ni kazi yangu mimi nayemwamini Yesu Kristo. Bado haijamalizika bado. Jambo la nne, Warumi 10 mstari wa 14 anasema basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Warumi 10:15 anasemaje? Warumi 10:15 anasemaje?
Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watahubiri vipi wasipopelekwa? Kuna kazi bado haijaisha, kwenda mpaka kwenye miisho ya nchi kuipeleka habari njema, kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Kazi hiyo Yesu Kristo ameikabidhi mwili wake, mamlaka ameikabidhi kanisa, mwili wa Kristo. Sisi ndio tuna kazi ya kuendeleza kile alichokiacha miaka 2000 iliyopita. Ndio maana unahitajika wewe na mimi na yule, inahitajika fedha na mali, kama nilivyohubiri katika neno la awali, kama ilivyokuwa katika wakati wa Magdalena, Salome Magdalena, wakati wa Joana, Suzana na wanawake wengine wengi. Kwenye Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza, walisapoti huduma ya Yesu Kristo kwa fedha zao na kwa mali zao, kama ilivyokuwa katika wakati wa Lydia kwenye Matendo sura ya 16. Lydia aliposikiliza habari kupitia Mtume Paulo akaokoka, akabatizwa, akawahifadhi nyumbani kwake, akasema mtafanya kanisa hapa, mtahubiri hapa, akawatunza, akawalisha. Alikuwa ni mfanyabiashara wa vitambaa vya papo, aliwapokea. Kama ilivyokuwa wakina Priscilla na mume wake Akila, waliwahifadhi watu nyumbani kwao, kanisa walifanyia nyumbani kwao, watu wakakusanyana nyumbani kwao, walijitoa kwa fedha, kwa chakula na kwa muda wao. Priscilla na Akila ndio waliomchukua Mtume Paulo, Apolo, wakamweka nyumbani, wakamfundisha. Maana Apolo hakuwa hajui ufunuo kamili wa Yesu Kristo, alikuwa anajua injili ya ufunuo wa Yohana tu.
Nadhani alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Walipomsikia anahubiri kwa ujasiri, lakini hajui habari za kazi ya msalaba, anahubiri mambo ya Yohana Mbatizaji. Biblia inasema Priscilla na Akila wakamchukua, wakamweka nyumbani, wakamfundisha habari zinazohusiana na kazi kamilifu ya kidhabihu. Fedha zako na mali zinahitajika kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa, jamani wapendwa. Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 anasemaje?
Sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Anasema kwa sala zote na maombi mkikesha. Jambo ambalo halijamalizika bado, ambalo tunaliendeleza watakatifu, ni kukesha kwa sala zote na maombi na kuwaombea watu wengine. Maombi ni kitu ambacho ni endelevu, akitaka kikome. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Luka sura ya 18 mstari wa kwanza anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Baada ya kuzivaa silaha zote za Mungu kamili, Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 18. Mstari wa 18 anasisitiza kwamba kwa sala zote na kwa maombi, mkidumu katika sala na maombi na kuwaombea watu wengine. Warumi 12 mstari wa 2 anasema mkidumu katika kuomba. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku mkimshukuru Mungu. Kwa hiyo maombi ni kitu ambacho hakitakaa kikome, ni kitu endelevu. Huwezi kusema kwamba alimaliza pale Kalvari, alimaliza, imekwisha, kwamba sihitaji kuomba, sihitaji kufunga, sihitaji. Kuna mambo ambayo tunapaswa kuendelea kuyafanya. Kilichokamilishwa pale Kalvari ni kazi kamilifu ya kidhabihu, ni kazi ya msalaba, ya kuondoa dhambi, ya kusamehe dhambi, ya kukomboa, ya kutuhesabia kuwa wenye haki, ya kutuondoa chini ya laana na dhambi na kutuweka huru. Hilo ndio limekwisha. Yanayofuata yote, Yesu alitupa mamlaka kama kanisa kwamba tufanyaje? Tuendeleze.